Ni Bwana. Baba, tunakushukuru makini mwema. Tazama mahali hapa tulikuwa watumishi wa Mungu eneo hili, na Mungu malaika wa Bwana ameshuka mahali hapa, malaika anayeleta uponyaji kwa watumishi wa Mungu. Nasi tumeachilia mikono na maombi ya mtoto huyu. Baba, tumeweka mikono juu yake na sasa tumemweka mikono wa Bwana. Baba, tunaamini ya kwamba wewe ndiye unayemponya. Baba, tunaamini anatiwa nguvu. Baba, tunaamini anainuka. Baba, tunaamini anatembea. Baba, tunaamini hali inakoma. Baba, tunaamini ya kwamba anainuka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kiungo kimetiwa nguvu, kila kiungo kimetiwa nguvu, mikono yake imetiwa nguvu, nyayo zake zimetiwa nguvu, hakuna kukunja mara tena. Mikono yake imenyoka, imenyoka, imenyoka. In the name of Jesus, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, umemhudumia mtumishi wako na sasa amekuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba, tumeamini, sema amen. Chapa makofi mazuri kwa Yesu. Haleluya. Sasa kuanzia leo anza kumpa mazoezi. Kuanzia leo anza kumpa mazoezi. Toto ameinuka, toto ametembea. Baada ya dakika chache ataanza kuongea mwenyewe, na mishipa yake iliyokuwa imemzuia imeenda kukatika. Kuanzia dakika hii Mungu amefanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe kwa ajili ya kuahirisha, alafu kwa sababu utakuwa ni ibada ya jioni saa 10 tutamwombea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Atapona ndani ya siku chache. Ninaamini hilo katika Kristo. Inua mikono yako juu namna hii. Baba, nakushukuru make ni mwema. Tazama mtumishi wako amekuwa mwaminifu wiki zote. Mungu umempa ujumbe kwa ajili ya kanisa lako, na leo Mungu umeona nguvu ya ajabu ikihudumia watumishi wako. Asante kwa sababu Bwana sio yeye, isipokuwa ni Mungu umempa nguvu na ukampa neno kwa ajili ya kuhudumia kanisa, na hili ndilo kundi lako. Na yeye Mungu siku zile utakapomuita atasimama, atatoa hesabu juu ya kazi yake, jinsi alivyokuhutubia, jinsi alivyokuwa amefundisha. Na sisi tutasimama kama jinsi tulivyokuwa, ya kwamba ni kweli tufundisha.